M23 alikataa, alisema hawezi kusema na M23, atasema na Rwanda. Sasa Rwanda ndio anamuagresse. Na kweli Rwanda ndio anatuagresse. M23 ni kitu kimoya hivi tu kenye banaunda pale tu. Mission kubwa mpaka banyang'anya hii eneo, wao watawale yulu ya budongo na wa imperialiste wakwe waingie chini ya bulongo. Tuko pamoja? Njoo mission iko hapa. Na sisi wote ikiwa wale wa bwana wanaingia, wanaproclamer ile état yao, wanatufukuza hapa. Wandugu wapenzi, hatutapata nchi, msiwanzi tutapata nchi nyingine. Kama unatoka hapa unaenda Kinshasa, utaitwa huko mgeni Kinshasa. Ulikimbia kwenu, uliacha unauzisha kwenu. Haiko vile. Tuko wageni. Sasa tutaenda wapi? Watoto tuko na zala, tutawaacha wapi? Mababa zetu, wakambo zetu walituachia hii udongo hii. Hii udongo hii. Hakuna kitu iko na thamani wa ndugu kushinda udongo. Na ikiwa tunadharau udongo, tuko naona sasa vile mtu wa M23 akuya anakuita kwa telefone, sababu anakupatia kamili dollar, anakupatia nini? Wewe wote unaregea. Unasema wakuje wapite. Tuko na regrette sana kusikia mkongomani mmoja hapo anasema kwamba muache wajipitie wajiendee. Unajua wako wanatoka wanaenda wapi? Kwenye wanaenda. Sababu gani? Eko na solicite bampatie kazi Bukavu, bampatie kazi Uvira, watampatia kazi Baraka, nafasi zingine. Wanaweza kukupropose, kukupatia kazi leo na wanakamata na watakupatia ile kazi. Na kukuua wanakuua. Sie kwa maono yetu hatukuwa tunawaza kabisa kama huyu M23 tunaweza pigania naye hata hapa Kamanyola. Ndio maana tulianza depuis 2023 kama muliona tulipata mawazo sisi ya kuanza kutuma watu Goma. Tuliona kwamba vile angali anatoka kule, angali anaingia. Adui ilifo kumshambulia ile fasi angali anaingia kule na kumfukuza kumrudisha kule. Sababu akishaingia Goma, akishaingia Bukavu, anakuja watoto bavoyou ba kule bataingia mwele ma mouvement. Kesho itakuwa sema naona mnakuwa mnapigana wakongomani kwa wakongomani. Unaona? Hata hapa hivi akiingia leo hapa, huko watu watajiunga naye. Haiko vile. Akiingia Fizi huko watu watajiunga naye. Msizani kama watu wote watakuwa wanakuwa na mawazo moja.
Hapana.
Hakuna. Lakini hapa tulipata blocage hapa. Blocage tulipata hapa ni blocage ya huyu Rama. Ha? Huyu General Rama alikuwa hapa. Kumbe ni RCD wa damu na anaoa wale wale ndio bibi yake. Unaona? Anatuzuia. Anaturudisha hapa hapa Kasenga hapa tu. Boti zetu kuegesha pale, asema mupande maboti tena murudi. Huyu bwana ako na mawazo gani? Anatugeuzia maneno asema beko naenda kule sasa, bwana njoo wataenda pokea M23 kule. Sababu wanapita hapa banaenda kule kwanza abakutuambia marezo ikakuwa mingi. Lakini tunaendelea kushukuru Mungu sababu yeye naye balimuingiza ndolo. Ha? Rais alijua bakamuingiza mule mule. Alafu kitu ambacho tunapaswa kujua hapa, wandugu wapenzi, kama hatukufanya umoja, kama hatukusimama kama vile wanaume, wandugu, tujue kama batoto yetu, ha? Njo batatujije kuwa batretre batoto yetu. Sisi wote tufanye kitu kimoja kadiri maproposition vijana hapa, maproposition mzuri sana. Tuangalie kitu gani tutafanya. Tusikalie malumbano ya sisi kwa sisi. Kama tuliwaita wa komanda axe, tuliwaita sababu kitu ya kwanza tufanye prise de contact. Sababu tangia tuwateue kukamata ile maaxe hatujaonana na nyinyi. Tuangalie, tukamate mipango pamoja, namna gani huyu adui Atashambuliwa. Tunajua kwamba sie wazalendo tuko na double dépendance selon organisation ya Kinshasa. Tuko na double dépendance, tuna dépendre opérationnellement, administrativement kwanza tuna dépendre na ministère ya défense. Ministère ya défense, yani cordon national pale, coordination nationale pale Kinshasa, banafanya maproposition kama ni kunommer batu, kama ni kufanya nini, wanafanya maproposition banapeleka ku défense. Ministère ya défense inatosha manomination, inatoa manomination. Hili ni dépendance ya kwanza, tuna dépendre na ministère ya défense. Dépendance ya pili, tuna dépendre na état major général. Tuna dépendre nayo kunini? Tuna dépendre nayo sur le point opérationnel. Kwa kumener maopération ni lazima tukue pamoja, tufate mipango ya armée. Sisi tunaruhusiwa kufanya ile mazungumzo kule, donc haituhusu. Tuko na regretter na kitu kimoja, kuko watu wengi hapo utasikia ku mitandao, wale watu wenyewe wajue vitu vya ndani, wanasema no, ilifaa na nyinyi mwanze kuitwa mwende kumikutano kule Doha. Mnasikia vile? Kama sisi tunaitwa kule Doha Qatar, tunakwenda kutia sahihi yetu pale, na sisi hatutapigana,
Ndiyo tunapatia adui nguvu.
tunapatia adui nguvu. Unasikia pale? Sababu sisi hatuko kule. Alors ndio maana sisi wanatuachilia kusema nyinyi mfanye nini? Muendelee kufanya kazi. Tuko autorisé na leta yetu inatuautoriser. Unasikia wandugu? Surtout haut plateau. Surtout haut plateau.
Pardon mzee, hata leta isituautoriser tutapigana tu
Hata leta isinge tuautoriser, sisi tungefanya nini? Tungepigana tu. Leta iko pale labda kutuorganiser. Tulishukuru kitu kimoja ambacho tulishukuru kwa rais, jambo la kutuchukua sisi kutureconnaître kama tuko réserve armée, na anasema kwamba, akasema kwamba hamutaingizwa ndani ya jeshi la serikali. Kuko jambo kubwa pale, kuko jambo kubwa pale, sababu tukiingia mule donc tutagandamizwa na wale wa infiltrés wenye kuwa ndani ya lile jeshi.
tena kuwa
Sio wote maadui ndani ya jeshi la serikali, lakini miongoni mwa jeshi la serikali muna maadui, hata miongoni mwetu muna maadui, lakini anatukamata na valeur kubwa, ijapokuwa vitu vingi havijakuja. Tulimener maopération hapa mbele na tulipewa vifaa hapa mbele avant que tuacréer hii coordination, na ndio maana hamujapata hata likuta yetu hii moja. Hatutawapa likuta yenye sisi hatukupewa. Ile yetu tutapewa ndio tutawaita na tunawapa. Lakini hivi tungali mu phase organisationnelle, ndio maana tunawaita nyinyi mukuje tubakie chini, mujue kinye kuwa hapa na mipango yenye kuwa hapa na mipango mtatoka nayo hapa ya kufanya kazi kule. Kuko mtu wa yenu yote yenye mnatuletea hapa, tuko tunaandika yote, tunajua gisi tutaifanyia kazi pour que tuangalie tuaméliorer situation yenu kule kupitia na sisi plaidoyer zenye tutafanya kubale bakubwa ambao tuna dépendre nabo. Kulingana na mambo ya chakula, mabunga, vitu vingine, aliuliza kitu moja. Organisation hapa ziko karibu ni mbili. Utafika Baraka kule kuko organisation moja iko nafanyika, kunivua mafeke, kunivua vingine, kunivua vingine, kumaporo iko nafanyika. Ile organisation iko nafanyika pale. Tulisema no, ile chakula iko nakongolewa pale. Moja kwa moja ianze kugabuliwa watu wenye kuwa kule. Ndio vile tulifanya bwana.
Ndi.
Nadhani kuko magundi mingi yenyewe kuorozeshwa pale. Lakini yote tulipeleka kule tukasema ifo baorozeshwe. Sijue mtu wa General Medi kama iko hapa. Ya?
Ndo.
Nadhani iko pale. Nilisema ifo afike pale yeye na afanye nini? Baorozeshwe bote. Batu yote baanze kupata chakula kule. Na hii magrupe ya huku ayo nayo inaorozeshwa. Chakula iko inaonekana hapa, iko inaenda hapa. Na tutapata nguvu ya kuingia hata ndani ya mji. Na tunagomboa ile mji wa Bukavu. Tugomboa. Huyu adui hana nguvu. Huyu adui huyu hana nguvu adui. Tulishaka mujaribu sana, tunamjaribu sana. Ni question ya organisation yetu ingali vibaya. Na ndio maana tunapenda tufanye organisation yenye iko nguvu. Ile organisation ya nguvu ile. Ule adui tumfukuzie mbali, tumfukuze kule, arudie kule. Obezo tuingie tugomboe Goma nafasi zingine. Unaona hata rais wa nchi wakati anaenda kumikutano, ikiwa migini inaendelea kwenda inatombe mu mikono ya adui, ataenda kumikutano kule mposition ya faiblesse, na atasede vitu vingine kule vyenye asinge sede. Kama alikubali inamupa nguvu. Kwanza watu wengi wakati walikuwa na basi watu wengi Kinshasa walikuwa nadhani Uvira ilishaka tombe. Nilikuwa natuuliza Uvira inatombe je? Inatombe je? Na hii masasi iko nalialia ya mingi masasi masasi. Uvira yatombe. Na anapata uhakikisho sababu chef d'état major mwenyewe alifika hapa, ministre wa defense alifika hapa, na wengine wa ministre wanaendelea kufika hapa na wanapeleka maraport, gouverneur anarudia anakuja, wanapeleka maraport. Uvira iko nzuri sana ambao mliifanya. Ilifo tuangalie Kamanyola hii. Adui iko faible. Adui iko faible. Il faut tufanye organisation. Wandugu wapenzi, kukosa kwetu kwa organisation, leo serikali inakuwa inatupitia vifaa kupitia magrupe. Vraiment, na sisi tunaopa recommandation. Recommandation yetu ni kushauri wa vijana wengine wote ambao wanapenda kufanya vitu vingine tofauti na umoja. Abita tupeleka fasi. Abita tupeleka fasi. Kama ni madaraka, wache tuikale chini tuseme hapa, tuangalie namna gani tutapanga watu kwenye tunavuruga watoto. Sisi wakubwa wa magrupu arme tunavuruga watoto. Watoto watakuwa na mawazo ya kufanya vita. Unamwambia, "Hey bwana, wewe usifanye kazi, rudia. Ule uko unafanyia kazi kule ule haiko siko naye pamoja." Na ule mtoto alikuwa na bezo ya kufanya kazi.
Kazi.
Tuliviona huko.
Ndi.
Vya mingi tu tuko naviona huko. Kwa hiyo mkamate ile jukumu vraiment ya kuambia vijana wengine waangalie namna gani tufanye kazi. Tufanye kazi tutoke hapa kule. Bila ya njia ya miili ya milima. Ile njia ya milima atukupitisha adui kupenda kwetu. Adui alitusurprendre. Alitusurprendre. Wakati tunafunga hapa sana hapa sana. Adui anaingia, tunapata habari adui anaingia kazini. Adui anaingia Rurambo. Wakati aliingia Rurambo, tulitosha vikosi sisi Ruvunge hapa. Tunavipeleka kule. Na vijana pia wa kule Rurambo na wengine. Tukakuwa pamoja na FARDC, tukashambulia adui pale Rurambo. Sasa wakati pale tulioshambulia pale, akazipasua. Walikuwa karibuni masi mile hivi. Ilikuwa kama 600 ndio ilipita. Wale walipasuka. Le reste le gros ikarudia Kaziba. Tukaifuata Kaziba ale tukairudisha. Pale benye balienda ndio bali balienda vile ti mpaka wakaingia Minembwe. Na nadhani wandugu waisha wapunguza pia.
Courage sana.
Na pamoja na ile sisi tuko napanga namna gani vile wewe unakuja hapa tutafanya na wewe maseanse mingi sababu ya kuangalia namna gani kule ule adui mwenye kuwa Kaziba na mwenye kuwa pale Luhwinja, tuangalie namna gani ule adui arudishwe nyuma. Ile Ni mipango yenye sisi tuko nayo. Nadhani leo ni weekend, tunawaomba wandugu wazee wetu wako humu na wengine wako humu, hata maire de la ville, ikiwa kuna matatizo yenye mnatuona nayo, mtuite, tutakuwa tayari kukuja kusikia lile ambalo mtatushauri. Tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili yenu, tuko hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Na kama mtoto hana baba, akuwake mtoto mzuri, anaendaka munjia mbaya. Kama tungana wa baba kama nyinyi na tunapata mashauri zenu, yaani tunapata baraka zenu. Shauri zenu ni baraka, ni baraka mnatupatia. Ni lazima tuzifate kadiri vile ilivyo. Unyanyasaji uko mwingi sana, ila ule ulisema hata kule tulizungumza. Ye akida alikuwa pale, tulizungumza ndio unyanyasaji wa pale. Kama isingekuwa kuja huku, tulisema kama sisi sote wale wa general 13 wenyewe wanatia watu pale, sisi wote tuikale kwanza chini,
Na ile itakuwa.
tukamate mipango sababu ya kumaliza ile shida yenye kuwa pale. Ile nadhani papa tuko nayo kabisa.